Jina langu naitwa Nancy Macharia na nimeokoka. Kristo ni Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Daudi akasema ni asubuhi. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ni asubuhi, akasema nisikie, naomba ukasikia dua zangu. Haleluya. Na tumaini hata sasa Mungu atasikia dua zetu, maombi yetu katika jina la Yesu. Amen. Nataka tuone neno katika First King, Mfalme wa Kwanza 21 kuanzia hapo 1. Bwana yetu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba ikawa baada ya hayo Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu na shamba katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria. Ahabu akasema na Nabothi akamwambia, nipe shamba la mizabibu nikaifanya shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala ya shamba la mizabibu lililo nzuri zaidi. Au akipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake. Nabothi mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Asubuhi ya leo ningetaka niko na ujumbe nimeupa kipaumbele kwamba jinsi ya kulinda urithi wetu. Bwana yetu asifiwe sana. Asubuhi ya leo tunajua wengi wazee ama wale wengine wanajua urithi ni nini katika maishani mwetu. Bwana asifiwe. Kuna wengine wamewachiwa urithi na baba zao, wengine wamepewa urithi katika mambo yote. Bwana asifiwe. Urithi ambao nataka kuongea kwayo ni urithi huo unaofahamu sana. Ninajua kila mwanaume ama kila mtu ambaye amepewa urithi na baba yake anasikia vizuri sana katika moyo wake. Amen. Si ni kweli? Hata nasi asubuhi ya leo ninataka tuone urithi ni nini. Kwa nini Nabothi akakatalia urithi ambaye aliachiwa na baba yake? Bwana yetu asifiwe sana. Katika neno nilikuwa ninaona huyu alitamani kale kashamba ili akaona ni vizuri amuondoe Nabothi katika lile shamba lake. Na ile kitu ilikuwa inanishangaza sana. Hakuwa anaona hiyo shamba imepandwa mizabibu. Amen. Yeye alimwambia, nataka unipe hili shamba lako nikaweze kupanda mboga. Amen. Nilikuwa ninajiuliza, je, mboga na mizabibu ni nini ya maana? Bwana yetu asifiwe sana. Nilikuwa ninatazama ama nilikuwa nikiwaza, mboga ni kitu ambacho hakina maisha. Amen. Kwa sababu ukivuna siku ya leo mboga haiwezi maliza hata wiki moja. Hiyo mboga itakuwa imeharibika na imeisha. Na zaidi ya yote ni kuichukua, utaichukua na uitupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyu alikuwa anatamani kale kashamba ang'oe mizabibu na ili akaweza kupanda mboga. Asifiwe Mwokozi. Asubuhi ya leo ninataka kusema nini? Tunao urithi ambao tumewachiwa na Kristo mwana wa Mungu. Amen. Biblia inasema ya kwamba tangu Yesu alipokuja na akamwaga damu na tukakombolewa katika ukombozi wa dhambi, tukakombolewa kwa dhambi. Biblia inasema ya kwamba tulifanyika warithi pamoja na Kristo. Amen. Kwa hivyo wewe ni mrithi pamoja na Kristo. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo nimekuja kukuambia, linda urithi ambao Bwana Yesu amekupa. Bwana asifiwe. Kwa sababu wale wa kuchukua ambao wanaotamani urithi wako ni wengi na ni adui ya ulinzi wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Ahabu akasema na Nabothi akamwambia, nipe shamba lako La mizabibu. Bwana yetu asifiwe sana. Ang'oe zile mizabibu apande mboga. Mizabibu, mzabibu ambao wanajua mzabibu ni kitu cha dhamana sana, ni kitu cha maana sana. Bwana yetu asifiwe sana. Ni kitu ambacho kinaishi miaka nyingi. Amen. Wanaojua mizabibu, hata ambao wamekunywa hiyo mizabibu wanajua ni nini ninaongelelea kwao. Bwana yetu asifiwe sana. Lakini huyu alitamani kuondoa ile mizabibu na akapanda mboga. Bwana yetu asifiwe sana. Nimekuja kukuambia asubuhi ya leo, shetani anakuwinda usiku na mchana. Bwana yetu asifiwe sana. Ili ile urithi uliopewa na Yesu Kristo ambao ni wokovu akaweza kuondoa. Haleluya. Ili akaweza kupanda mboga. Fikiria mboga ni nini? Bwana asifiwe. Tofautisha mboga na mizabibu. Mizabibu, linda mzabibu ambao uliotiwa ndani yako. Bwana asifiwe. Wacha kuachilia shamba lako ama urithi wako ukaweza kuchukuliwa na ibilisi na akaweza kupanda mboga. Bwana asifiwe. Nilikuwa ninatazama mboga. Mboga ni maneno machafu. Bwana yetu asifiwe sana. Mboga ni maneno ambayo hafai mbele za Bwana. Bwana yetu asifiwe sana. Mboga ni kitu haina faida katika maisha yako. Mboga ni kitu ya leo tu na kesho imeisha. Haleluya. Lakini neno linatuambia ya kwamba Nabothi akasema ya kwamba nipishe mbali nikupe wewe urithi wangu. Bwana asifiwe. Huu urithi aliyeachiwa na baba zao. Hata nawe asubuhi ya leo ninataka kukuonyesha ya kwamba kunao urithi ambayo tumepewa, tuliachiwa na Yesu Kristo mwana wa Mungu. Urithi huu ni wokovu ndani ya maisha yetu. Linda wokovu wako. Bwana asifiwe. Angalia shetani asije akanyakua na kukupanda. Biblia inasema ya kwamba wanafunzi wakauliza Yesu, angalia shamba hili tulipanda ngano na sasa tumekuta vitu zingine. Bwana asifiwe. Akawaambia wachaneni nazo. Haleluya. Katika miongoni mwetu kuna watu ambao wamepandwa mboga. Kuna ambao hawataki kung'oa zile mboga na wakapanda mizabibu. Haleluya. Unaponena mwenzako mabaya, ujue hizo ni mboga zimepandwa ndani yako. Unapomwonea mwenzako wivu, ujue hiyo ni mboga ambayo imepandwa katika lile shamba lako. Bwana yetu asifiwe sana. Naomba tukaweza kuondoa hizo mboga na ili tukaweza kupanda mizabibu ambaye itakuwa ina faida katika maisha yetu, ambaye mzabibu hata hilo shamba likionekana ni kila mtu anatamani kukaa katika ile shamba kwa sababu lina mizabibu. Naye mizabibu ni matendo mema katika maisha yetu. Bwana yetu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Katika maisha yetu Biblia imetuonyesha ya kwamba maneno ama kadri tunaweza kaa na ili tukaweza kumfurahisha Mungu. Usiombe miungu mingine kwa sababu hata hizo ni kabichi. Bwana asifiwe. Hizo ni cabbage, hizo ni mboga, mambo yasiyofaa yote nilikuwa ninaichukua ninaifanya kuwa ni mboga na kuifanya ni kitu ambaye haina faida katika maisha yangu. Bwana yetu asifiwe sana. Lakini mizabibu nikauchukua, nikasema ya kwamba nitachukua mzabibu ukawa ndani yangu ili nikaweza kumfurahisha Mungu. Bwana yetu asifiwe sana. Unaponena mambo mazuri, wewe unaonekana kwamba wewe ni mzabibu mwema. Bwana asifiwe sana. Biblia naye Biblia ikasema ya kwamba baba yangu ndiye mzabibu nami ni tawi. Bwana asifiwe. Na tawi lolote likianguka kutoka lile mzabibu lianguke chini, ni kukauka linakauka. Ninakuomba ndugu na dada, jishikilie kwenye mzabibu. Bwana yetu asifiwe sana, ili ukaweza kumzalia Mungu wetu mazao. Bwana asifiwe. Nilikuwa ninatazama ninaona Nabothi angepewa ule urithi, ni nini angefanya? Bwana asifiwe. Ukimwachia shetani urithi wako, ni nini atafanya? Si ni kuharibu tu na kukutupa nje na kukuondoa katika lile shamba ili uonekane wewe hauna faida katika maisha yako. Bwana asifiwe.
Ninataka kusema nini? Ninasema nini asubuhi ya leo? Linda urithi wako. Bwana asifiwe. Linda hako kashamba ambao uliachiwa. Linda hiyo shamba ambao uliachiwa kwa sababu ni ya maana. Bwana asifiwe. Nilikuwa ninatazama ninaona palikuwa na mtu mwingine naye katika Mathayo 14 mstari wa 7 na 8 nasema ya kwamba, hebu na tuone Mathayo. Naye huyu ni mwana wa mfalme, alielekezwa na mama yake kwenye mashauri mabaya. Wakati Yohana Mbatizaji, Mathayo 14 mstari wa 7. 14 mstari wa 7. Hallelujah. Matthew 14:7. Hallelujah, hallelujah. Nataka kunena habari ya Yohana aliyekatwa kichwa. Zaburi Mathayo 14 kuanzia hapo 7. Hata ikazidi kwa kiapo ya kwamba akampa lolote atakalo nayo, huku akaachwa na mamaye akasema, nipe hapa katika kikombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Naye mfalme akasikia, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pake naye akaamuru apewe. Akamtuma mtu akampa kichwa Yohana mle gerezani. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Nilikuwa ninaona lile lilikuwa shamba la mizabibu, naye huyu ni Yohana Mbatizaji. Kulikuwa na sherehe ya mfalme ya kuzaliwa, naye binti yake akacheza vizuri, akamfurahisha babaye. Alipomfurahisha akamwambia, ni nini ungependa nikupe? Naye akasema ya kwamba, akaenenda kwa mama yake akamnong'onezea. Na kwa sababu ya lile ya wivu ama kwa mambo yasiyofaa, yule mke wa mfalme akamwagiza mwanawe ya kwamba mwambie akupatie kichwa cha Yohana. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Nilikuwa ninachukua kichwa cha Yohana. Aliitisha kichwa cha Yohana ya nini? Na kitu ambayo haina faida. Kichwa ni ya nini? Alimwagiza mtoto amuitishe kichwa ili ni kumuondoa, yani ni kumuondoa Yohana. Nilikuwa nachukua hayo mambo na ninaweka hapa katika hili mboga. Kuitisha kichwa ni kama kuitisha mboga isiyo na maisha. Bwana yetu asifiwe sana, kwa sababu hicho kichwa kilichukuliwa na nikaenda kuzikwa. Lakini kama angemwarifu ama amuadvise amwambie itisha kitu cha maana. Bwana yetu asifiwe sana. Nilikuwa ninachukua haya mambo mawili ninayalinganisha, ninaona ya kwamba huyu anahitaji urithi wa Nabothi ili apande sukuma, naye huyu anaitisha kichwa ambayo haina faida. Bwana yetu asifiwe sana. Nikatazama hayo mambo mawili, nikaona katika maisha yetu hata nasi hivyo ndivyo tunavyofanya. Tunachukua mambo yasiyofaa, mambo yasiyo na faida katika maisha yetu na tunailete kipao mbele. Bwana yetu asifiwe sana. Amen. Tunaiweka kipao mbele mambo ambayo hayana msingi, mambo ambayo hayana mwelekeo, hiyo ndio tunaileta mbele. Katika jina la Yesu tunaomba Mungu atusaidie tukaweza kuleta mambo ambayo itakuwa msaada katika maisha yetu. Bwana yetu asifiwe sana. Huyu msichana kama angeitisha ufalme, mfalme angempatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini aliitisha kichwa ambacho kichwa ni kitu atakaichukua. Hata nafikiria hata huyo msichana alipotazama ile kichwa alishindwa ni ya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo tunajipataka kwenye Haleluya. Amen. Katika maisha tunayoishi, watu ni wengi wa kupanda mboga. Amen. Uliona fulani anafanya nini? Huyo ujue ni mboga anataka kukupanda. Bwana asifiwe. Tebu mwambie ya kwamba niwache nikae na mizabibu yangu. Asifiwe Bwana. Mizabibu ni kitu ya maana, ni kitu bora katika maisha yako. Utarithi ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Utakapolinda shamba lako, utakapolinda mizabibu yako, haleluya, ya kwamba utaweza. Amen. Utakaa kadri na mapenzi ya Mungu. Hebu na tukae kadri na mapenzi ya Mungu. Hebu na tumtafute Mungu maadamu anapopatikana. Bwana asifiwe. Kwa kulinda mizabibu yetu. Bwana asifiwe. Mimi nishakunywa mzabibu, ni kitu tamu. Haleluya. Najua hata wewe ushakunywa mzabibu, ni kitu tamu. Bwana yetu asifiwe sana. Na the more mzabibu inaendelea kukaa, the more mzabibu inaendelea kuwa nzuri. Amen. The more unaendelea kumtafuta Bwana, the more unaendelea kuwa. Amen. Bwana yetu asifiwe sana. Ninataka kusema nini watu wa Mungu? Tulinde mizabibu yetu. Haleluya. Tulinde mzabibu. Mama, linda mzabibu wako. Haleluya. Wacha mtoto asije akachukua ile shamba lako la mizabibu. Bwana yetu asifiwe sana. Wacha biashara yako ikakosa kuchukua lile shamba la mizabibu. Bwana Yesu asifiwe. Enyi watoto vijana, wacheni usasa na hizo madotiko isije ikachukua shamba lako la mizabibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu shamba hilo ni shamba ambalo lina utajiri mwingi katika maisha yako. Hilo shamba ndio itakayokufikisha mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa Nabothi akasema ya kwamba sitakupa urithi ambao wa baba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe usimpe shetani urithi ambao uliachiwa na Yesu Kristo mwana wa Mungu, ambao ni wokovu wa milele. Bwana asifiwe. Ambao wokovu umeshinda kila kitu. Nilikuwa ninaangalia ninaona wokovu umeshinda fedha na jambo lolote katika maishani mwetu. Bwana asifiwe. Kama ni magari, wokovu ni zaidi. Kama ni utajiri, wokovu ni zaidi. Bwana asifiwe. Linda wokovu wako. Bwana yetu asifiwe sana. Haleluya. Nilikuwa ninatazama ninaona alipoenenda kwake nyumbani alisikia ameghadhabika sana. Ni kwa sababu amenyimwa shamba. Naye mkewe akamwambia, na si ni wewe mfalme wa Israeli? Kwa hivyo kumaanisha mfalme chochote anahitaji anaweza pata. Akamwambia, usijali, amuka ule na unywe, nitakupatia lile shamba. Bwana yetu asifiwe sana. Atampatia lile shamba, shamba ambalo sio lake, shamba lao lina mwenyewe. Bwana yetu asifiwe sana. Ninataka kukuambia aje, ingawaje mambo yatakuwa ngumu sana, Bwana yetu asifiwe sana, linda shamba lako, usije ukalipeana, kwa sababu ni faida katika maisha yako. Nilikuwa ninatazama na nikiteremka na hapo chini, yani huyo mkewe alipanga njama za kumuua Nabothi. Amen. Amekufa katika shamba lake, na hata wewe utakufa kwa ajili ya wokovu. Amen. Na utakapokufa kwa ajili ya wokovu, utaurithi ufalme wa mbinguni. Bwana yetu asifiwe. Mwimbaji wa wimbo akasema ya kwamba ingawaje hatutatolewa katika shida hizi, Bwana yetu asifiwe sana, ingawaje hautatolewa kwa yale unayopitia, lakini utaurithi ufalme wa mbinguni. Haleluya. Bwana asifiwe. Ingawaje hayo changamoto unayopitia, Biblia inasema ya kwamba Shadraka, Meshaki na Abednego wakamwambia mfalme, hata kama hatutaokolewa katika huu moto, lakini kunaye Mungu. Bwana yetu asifiwe sana. Haleluya. Hata wewe asubuhi ya leo, ingawaje hautatolewa katika hizo shida, hizo unazopitia wewe mama, hizo unapopitia wewe kijana, hizo unapopitia wewe mzee, tumaini letu liko mbinguni. Amen. Tumaini letu hatutapeana urithi wetu. Bwana yetu asifiwe sana. Kwa sababu tunaosongwa na mambo, tunasongwa na shida, ili ukapinduka ukasema si ninaweza peana hii shamba na likapandwa nini? Wengine unawakuta kama wakati huu ni wengi wamerudi nyuma, ni wengi wamepeana shamba zao na zikaweza kupandwa mboga. Bwana yetu asifiwe sana. Mwangalie jirani yako na umwambie ya kwamba usikubali, usiwachilie shamba Sana, kwa sababu boga haina mazaa, hata kama itazaa, hata kama itakuwa smart namna gani, kwa sababu mambo mabaya yanarembeshwa, yanakuwa mazuri, lakini yana mwisho. Bwana yetu asifiwe sana. Ninataka kusema nini, watu wa Mungu? Ninataka kusema hivi, tulinde urithi wetu. Bwana yetu asifiwe sana. Hebu na tukakaa na tukijua ya kwamba pasipo huu urithi wetu hatuna pahali tunakwenda. Wazee, mnajua urithi ni nini? Ni kitu cha maana sana. Tunajua ya kwamba kila mtu anasemaga na hii urithi nilipewa na baba yangu. Amen. Na tuseme ya kwamba na huu wokovu tumepata kutoka kwa Kristo mwana wa Mungu, ambaye aliyekuja hapa duniani akafa kwa ajili yangu ili nikaweza kurithi ufalme wa Mungu. Bwana yetu asifiwe. Akanileta karibu na Mungu, mimi nilikuwa mbali, akanileta karibu na nikafanyika kuwa mwana katika jina la Yesu. Ninasikia vizuri ninaposema ya kwamba hakika nimepata kibali, nimekuwa mfalme, nimekuwa wa kurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo nami nikiwa hapa duniani nitashikilia lile shamba na nitashikilia mzabibu ili usije ukaangamize. Bwana yetu asifiwe sana. Nabothi nilikuwa ninamtazama, hata kama alikuwa na uwawa, kwa sababu huyu mke wake alisema ya kwamba na apelekwe pahali. Amen. Kisha kaanda akasema ya kwamba napatafutwa vijana, na barua ikaandikwa. Ingawaje barua itaandikwa na Ibilisi. Bwana yetu asifiwe sana. Usijali, kwa sababu kunaye mtetezi wetu. Haleluya. Kunaye mtetezi juu mbinguni. Amen. Nilikuwa ninatafuta nikasema, ni wapi Nabothi alisema hata kama mnataka kuniua basi chukueni. Sikupata pahali pale, bali alikufa kama ameshikilia shamba lake. Bwana asifiwe. Hata na sisi, hata kama shida ni nyingi, tutapasua kama tumeshikilia urithi wetu. Bwana asifiwe sana. Ijalishi ninakaa aje ama mnanitazama mnaniona aje, lakini nitaishi kwa kushikilia ufalme wa Mungu. Bwana yetu asifiwe sana. Wengine wetu hawana makazi, wengine wanaomba usiku na mchana kazi. Usijali, shikilia kwa sababu mtetezi wetu yupo. Bwana asifiwe, ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nilikuwa ninasoma kitabu kinasema ya kwamba tunapoomba yeye husema ya kwamba Baba wape, kwa sababu hawa ndio walifanya nikatoka mbinguni nikashuka nikaweza kuwakomboa. Bwana yetu asifiwe. Ninataka kusema nini? Jinyakulie sasa, shikilia shamba lako, shikilia mzabibu wako, usije ukaharibu na ibilisi katika jina la Yesu. Ninataka kusema ya kwamba kama Nabothi hakuona lile shamba yake likiwa la dhamana sana, si angeipeana na ilingeenda kupandwa nini? Mambo yasiyofaa, mimea ambayo si ya kudumu. Lakini sisi asubuhi ya leo neno linatuambia ya kwamba tukaweza kupanda mizabibu. Bwana yetu asifiwe sana. Na nilipokuwa nikiona Nabothi, nikaona mtu ambaye ni mnyenyekevu. Bwana yetu asifiwe sana. Ingawaje alikuwa ni mfalme, hakuwa na uoga. Amen. Kwa sababu ile inatutia, ile inatufanya tupeane urithi wetu ni uoga. Amen. Hata mfalme akija hapa huwezi mwambia ukweli kwa sababu unatetemeka, unamuogopa. Biblia inasema ya kwamba sisi hatukuumbwa, sisi si watu wa kuogopa. Bwana yetu asifiwe sana, kwa sababu aliye ndani yetu ni zaidi ya mfalme. Amen. Kwa hivyo Nabothi hakuogopa mfalme, alimtazama na akamwambia, la hasha, sitakupatia shamba langu. Amen. Si yeye ni mwanadamu, sisi tunaogopa wanadamu. Amen. Naye Biblia inasema ya kwamba usimwogope mwanadamu ambaye atakuua, na muogope Mungu ambaye atakuwa na kutupe nini? Jehanamu. Bwana yetu asifiwe sana. Nabothi hakuogopa mfalme, alimwambia shamba ni langu na sitakupatia kwa maana ni urithi wangu. Bwana yetu asifiwe sana. Na sisi tumpinge shetani na kumwambia shamba ni langu na ni urithi wa Yesu Kristo ambaye aliniachia. Bwana yetu asifiwe sana. Haleluya. Na utakaposimama kidete na kumwambia shetani sikuonyeshi kisogo, ni kwa sababu mimi ni kusonga ninasonga, na mimi sitakuachia mali yangu, na mimi sitakuachia watoto wangu, na mimi Furahisha sana. Wakati Musa alikuwa anatoka katika mji wa utumwa, mfalme akajifanya ya kwamba anawaonea watoto huruma. Bwana yetu asifiwe sana. Akamwambia Musa, mtakapoenenda huko kutoa dhabihu, natamani mkawacha hao watoto wadogo ili wasiende kupata shida huko. Musa akasimama akamwambia, hata watoto wetu tunaenda pamoja na wao. Akamwambia hata makwapa ya ng'ombe hatutaiacha. Bwana yetu asifiwe sana. Asubuhi ya leo nimekuja kukuambia ya kwamba sisi watoto wetu ni urithi wetu. Haleluya. Sisi waume wetu ni urithi wetu. Bwana asifiwe. Na hata mali yetu ambayo Mungu ametupea ni urithi wetu. Hatutamwachia shetani akaweza kuiharibu. Bwana yetu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Hatutamwachia, tutaenda na zote. Bwana yetu asifiwe sana. Hata kama tutakatwa shingo, tutakufa tukisema huu ni urithi wetu. Haleluya. Ingawaje mtoto wangu atanisumbua kiasi ya kwamba ninasikia shetani ananiambia nimpatie, sitampatia mtoto wangu, nitasimama naye kwa sababu ni urithi wangu. Bwana yetu asifiwe sana. Hata kama ni mume wangu anakunywa analala huko kwenye mtaro, Biblia inasema ya kwamba Nabothi akamwambia ya kwamba huu ni urithi wangu ambaye niliachiwa na baba yangu, na mimi nitasimama na mume wangu, nitamwambia shetani huu ni urithi wangu na sitauacha kamwe. Haleluya, sitaogopa. Bwana yetu asifiwe sana, kwa sababu hata Nabothi hakuogopa mfalme. Mkewe anamwambia, na jinsi ni wewe mfalme katika Israeli, kwa hivyo kila kitu unahitaji kuchukua. Shetani naye anakunogenezea na kuambia, si ni mimi nina nguvu, yeye hana nguvu. Miaka 2000 alishindwa na akawekwa chini ya miguu yetu. Haleluya. Bwana yetu asifiwe sana. Amen. Hatutawawacha, hatutapeana. Bwana yetu asifiwe sana. Furaha ni kwamba kuna aliyetuita, aliyetutangulia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ufalme wetu na wokovu wetu ni wetu wanaume na watoto wetu na hata na majirani zetu. Bwana yetu asifiwe sana. Haleluya. Mizabibu tutaipanda katika manyumbani mwetu. Bwana asifiwe. Watoto wetu watakunywa zabibu zetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Waume wetu, jirani zetu na nchi yetu itakunywa mizabibu ambayo imetoka ndani yetu. Bwana asifiwe. Tutakaposimama na kusema Yesu ni Bwana, huyo ni mzabibu. Haleluya. Tutakaposimama na kupeperusha bendera ya wokovu, hiyo ni mzabibu. Haleluya. Amen. Kwa sababu mzabibu ni na neno la Mungu ni mzabibu ambao ulio tamu. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu akasema ya kwamba alipoambiwa akule lile yale maandiko, alisema ni tamu kushinda asali. Bwana asifiwe. Kwa hivyo zabibu ni tamu kuliko mambo yote. Bwana asifiwe. Na tutapapea watoto wetu, tutapewa waume wetu, tutapewa majirani yetu, na hata kanisa la Mungu hatutaliacha na nyuma. Bwana yetu asifiwe sana. Nikasema ya kwamba kama tungelijua faida tuliyo nayo katika wokovu, Bwana yetu asifiwe, hatungeuacha kamwe, hatungepeana urithi wetu, hatungepeana shamba letu. Bwana yetu asifiwe sana, kwa sababu wokovu ni dhamana zaidi ya yote. Mhubiri akasema ya kwamba nimeyatazama haya mambo yote, nimeyatazama yale magari yote, nimetazama yale majumba ya kifahari yote, nimeyatazama yote nikaona ni ubatili. Bwana asifiwe. Lakini anaye Yesu mwana wa Mungu anayo kitu cha dhamana. Bwana yetu asifiwe sana. Ninataka kuambia ya kwamba asubuhi ya leo tunahitaji pamoja na mimi, pamoja na wewe, tulinde wokovu ambao ulio ndani yetu, ambaye Mungu wetu ameweka ndani yetu, ili tukaweza kurithi ufalme wa mbinguni. Na tutakapofika mbinguni tutapata kibali mbele za Mungu na tutapata uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Tusimame. Mwambie Mungu, ninahitaji baraka zako. Ninahitaji Mungu kanipa nguvu ya kulinda shamba langu.
Nikaweza kulinda mizabibu ambayo iliyo ndani yangu, nikaweza kuilinda isije ikanyang'anywa na shetani, ukaweza Bwana kunisaidia kukaa kadri na mapenzi yako, nikaweza kusimama jinsi upendavyo, nikaweza kunena maneno yaliyo mazuri, nikaweza kunena maneno ambayo itafariji mwingine katika jina la Yesu. Mwambie Mungu ya kwamba wewe unaweza. Wacheni tuombe Mungu. Mtakatifu Baba yetu mwenye nguvu na uwezo, tunalihimidi jina lako asubuhi ya leo. Tunasema wewe ni mwingi wa rehema, ni kwa sababu Mungu wetu umetuhurumia, umetupenda na upendo wa msalaba, hadi Mungu wetu kajitolea ili sisi tukaitanishwa pamoja nawe. Hakika asubuhi ya leo umetunenea ya kwamba tumefanyika warithi pamoja nawe, na ndiposa Bwana tunasema ni asante kwa kufanyika warithi pamoja nawe. Tusaidie kulinda urithi wetu ili tusije tukanyang'anywa na ibilisi na tukaweza kufika nchi ya walio hai katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaliheshimu jina lako Mwana wa Mungu, ni kwa sababu litatusaidia sasa na hata milele. Tutakapofika kwako mbinguni tutasema ni asante katika jina la Yesu. Saidia wazee, Mungu wa rehema, kulinda ulinzi wao. Saidia wamama, vijana na hata watoto wote kwa jumla. Ninawaombea asubuhi ya leo kutafakari na kujua urithi ni kitu cha maana katika jina la Yesu Kristo. Twakushukuru Bwana na twasema ni asante, na ni katika jina la Mwana Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi twaomba na twashukuru. Amen, amen, amen.